Bro, ni aje?
Fresh sana, ni aje bro?
Fresh, uko poa?
Niko poa.
Bwana we mtu uzeeke.
Na kwa nini zeeke?
Uzeeki bro, kitambo uko vile vile bro. Hivi nje ya muziki kuna kitu kingine ambacho unakifanya maybe ambacho kinakufanya wewe yani usizeeke, yani uwe vile vile tu?
Ya, unajua mtu kama mimi watu wanajua kwamba sometime naweza nikatulia hata miaka miwili, mitatu, minne nisifanye mziki na maisha mengine yakaendelea. Kwa hiyo mziki tuliufanya zamani sana, ikafikia wakati umri ulipoenda tukaona kabisa, unajua ukifanya kitu miaka 10, 15 itafikia wakati utasema yo, nahitaji kujua naweza kupata kitu gani kingine ili siku hichi ambacho nimefanya kwa muda mrefu kikiisha, sababu hatuwezi fanya mziki milele, unajua eh? Lazima tuangukie kwenye kingine ili tusije kupata aibu ambao labda wenzetu huko nyuma alionekana huyu jamaa alikuwa star sana, lakini alichezea tu jina lake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho na kabiliana nacho upande wa mziki, ambao ni kujiwekeza kwenye vitu tofauti, iwe maswala ya ardhi ambao unakuta labda nachukua kibunda fulani kwenye kodi. Mi baba mwenye nyumba usisahau.
Serious.
Yes, baba mwenye nyumba kabisa, nachukua kibunda cha kutosha kabisa. Kwa hiyo na unakuta mzee wangu si amefariki recently, Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Kwa hiyo soon nitajiinvolve kwenye masuala ya kilimo kwa sababu kuna vitu ambavyo waliviacha. So sio tu mziki, tunataka tutoe inspiration kwa watu kwamba oh, unaweza ukawa msanii au unaweza ukawa celebrity, lakini at the same time ukafanya kitu fulani cha jamii. Ndio maana unaona show zangu nyingi za sasa hivi zimekuwa za jamii, mara umeenda sijui issue ya tohara, mara umeenda issue ya malaria, mara nini. Yes.
So recently kwa sasa hivi nje ya muziki una deal na nini haswa?
Sana sana nadili, ukizungumzia sasa hivi currently nadili na mziki zaidi. Na tumefanya hivyo kuanzia mwaka juzi 2016 nilivyosema narudi kwenye game hiyo, pesa madafu nisaidie kushare sijui me and you mpaka bata. Maana yake sasa hivi ni full time job kwangu kwamba sasa hivi na focus kwenye mziki, lakini hatuwezi kufanya mziki bila maisha mengine, kwa sababu maisha yenyewe ya mziki tunaelezea kuhusu maisha yetu mengine ya mapenzi, ya biashara, ya utajiri, umaskini. Yes.
Okay, tunaona Bata ilikuwa ni ya mwisho kutoka, ilitoka mwaka jana mwezi wa 12 sikosei. Kwa nini umekuwa kimya sasa hivi? Mwaka unaenda mwishoni bro, mwezi wa 8 huu, na watu wanatamani kabisa kumsikia Jay Moe tena upya. Kwa nini umeamua kukaa kimya kwa muda mrefu hivi?
Kwa sababu umeona kitu kizuri, umeongea kwamba watu sasa hivi wanatamani kumsikia Jay Moe mpya. Kwa hiyo ni vizuri watu wanavyokutamani utoke ndo wewe unapotoka.
Sasa blaza, miezi 8.
Yes.
8.
Yes. Kwa nini unajua nakwambia hivyo? Kwa sababu ukiangalia mwaka jana nani aliniambia nitoe nyimbo baada ya miezi miwili miwili? Lakini nilifanya hivyo kwa sababu niliona kabisa, na ndio maana miezi 8 wasanii wengi unakuta tunatoa wimbo baada ya kuona unaanza kukosa shows au nyimbo fulani imefifia, lakini kwangu mimi haijanitokea. Umeelewa? Ndio maana unaona leo hapa nitaperform Bata na utasema hii ni nyimbo ya miezi 8. Haito sound kama nyimbo ya miezi 8. Kwa hiyo sometime unafanya sio kwa sababu demand yako inasema toa wimbo sasa hivi. Pia unafanya, hii ni biashara kwetu, na unavotoa wimbo una invest, unatumia. Ukiangalia hata video zangu mimi huwezi ukasema hii video imetumia milioni 2, hell no. Kwa hiyo unakuta mara umemsafirisha director, umeenda naye SA, ni budget unatakiwa uipange. Kwa hiyo lazima ujue natoa muda gani, kitu ambacho nilijifunza mwaka jana. Nilitoa hizo nyimbo kali, lakini ilikuwa before hii kipindi cha likizo ambao mwezi wa 7, wa 6, wa 8 kuja huku juu. Hizi bata zilitoka Februari, you see. Kwa hiyo nilijiona na nikakosa hizo show mpaka ilivyofika hiyo kipindi ya summer ambao ndo nikaanza kupata show. Kwa hiyo niliona mwaka huu sihitaji kutoa wimbo mwezi wa pili au wa tatu ambao show yake itahitaji nitoe wimbo mwingine mwezi wa 7 au wa 8. You see?
Okay.
Kwa hiyo ni mahesabu fulani tu, kwa sababu uwezo wa kutoa kila siku wimbo upo, lakini sio kitu watu wanataka kutoka kwa Jay Moe. Mimi status yangu ni kubwa. Watu wengi nitawa disappoint nikisema tu nimetoa wimbo ili mradi nimetoa wimbo uwe mkali, hauna music video nzuri au hauna music video kabisa. Sio kitu ambacho nataka kukifanya. Hicho ndo kitu nyuma kilinikwamisha kwenye mambo mengi, na ndo sasa hivi ambacho kinanifaidisha baada ya kuona oh, naweza kuifanya hii biashara kinamna hii. Kwa hiyo hiyo namna pia ina changamoto zake, lazima uzikabili ili uweze kudeliver kitu.
Ambacho kweli watu wanakisubiria.
Okay, tunaona wewe umeweza kufanikiwa kurudi na watu wamekupokea, yani umekuja kama msanii mpya alafu watu ile shangwe kama kawaida. Ufikiri maybe kuweza kuwachukulia kuweza kuwavuta wenzako wale member wateule, mtu kama Mchizi Mox, kuweza angalau kuwavuta kwa sababu tayari umeshaona soko jinsi lilivyo. Ukiwashika wale mkono inakuwa ni rahisi wao kuweza kusogea kwenye jamii. Ufikiri kuwarudisha wenzako?
Yes, wateule ni familia yangu. Watu kama kina Mox, ukisema sifikiri kurudisha mtu kama Mox. Mox yeye behind So Famous yupo. Mox yeye ana play part kubwa. Hao ni watu ambao wanasema fanya hii music video na Traveler. Why? Kwa sababu nimependa moja mbili tatu. Solo Thing ana play part yake. Sometime nauli imekuwa short, unaenda SA. Yeye yuko zake Mamtoni. Ah, poa Mo. Baadaye nitakutumia kibunda fulani. Kwa hiyo bado hao watu wako behind na wanafurahia kuona mafanikio ya Jay Moe. Kwa hiyo hii ni safari ambayo zamu yangu itakapokuwa imeridhika, maana yake mtaona tena Jafarai naye inakuwa hivyo hivyo. Moxie ulomzungumzia huyo ndo ambaye nadhani sijui kama sio mwezi ujao sidhani, lakini mwezi ujao atakuja na project ya Mchizi Mox kama vile Jay Moe alivyokuja design ya Pesa Madafu, like wow, jamaa amekuja kivingine. Ukimwangalia appearance, ukiangalia music video na jinsi anavyofanya promotion ya huo wimbo wake, unaona yuko serious. Kwa hiyo zile strategies ambazo tulizitumia kwa Jay Moe tutajaribu kuziapply kwa wengine na wengine wengine ambao wako nyuma yangu.
Okay, brother Jay Moe, wewe ni mtu ambaye wakati DARASSA na trendi sana pale, wewe ulikuwepo studio, yani ni mtu ambaye ulikuwa unafanya kazi studio moja kwa Mr. T-Touch. Ukimya wake wa DARASSA kwa upande wako wewe kama mkongwe pia, kwa wewe unauchukulieje na maybe una mawasiliano yote na DARASSA?
Ah, no, DARASSA sina mawasiliano, sikuwa naye karibu sana DARASSA kwa sababu kina DARASSA walikuja wakati hiyo time ambao mimi nilisimama kidogo 2010, 2011, 12, 13, 14, you see. Lakini ni mtu ambaye kwa muda mfupi ambao nilikuwa naye kwenye tours tulizofanya 2016, ni is a good guy yani mimi nampenda, napenda hiyo character yake aliyokuwa naye, is real na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe sielewi ni nini, kwa sababu we need more DARASSA. Tunahitaji watu kama hao from nowhere akaja akaweza kutoa wimbo afu ukawa hip hop ukasikika East Africa nzima, watu wana ubeng Kenya, Uganda, kama sio Afrika nzima, viewers wa kutosha. So game inamhitaji DARASSA na inahitaji kina DARASSA, watu wengine pia wachukulie lile somo na kuweza kujianzisha au kujiongeza kinamna ile, ili game ya hip hop, sababu tukiwa wengi, Jay Moe, DARASSA, sijui Billnass, nani nani, game inakuwa nzuri kuliko kuwa na show ambayo labda wa Bongo Flava wengi kuliko wa rap, kuna kuwa balance ya ipo. Kwa hiyo sisi sometime inabidi tukomae ili kuweza kuridhisha hao washabiki wetu, kwa sababu hapa sio watu wote wamekuja ili wasikize sengeli, no. Kuna mtu anapenda sengeli, at the same time anapenda rap, at the same time anapenda Maua Sama.
Nashukuru sana brother.